Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya. Tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani, natamani nifahamu kesho yangu, maana ulimwengu unaniandama. Nimeamini bundi anatumwa mchawi mtu, ona giza, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya. Tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa.
Nafu nimekukuta rafiki yangu. Huu mwendo huko nilikotoka nimekutana na mdogo wako Pili. Katika mazingira ambayo nimemkuta nayo Pili ni mazingira mabaya sana. Nimejitahidi kuongea naye ila hatuelewani kabisa. Na katika hali ile ambayo nimemkuta nayo mdogo wako, hata jana shangazi yangu nilimkuta katika mazingira hayo hayo. In short, inavyoonekana wale watu wamerogwa.
Unajua bwana Pati, mimi unanifurahisha sana. Hivi unakumbuka siku tulikutana pale mimi nikakwambiaje? Mimi nilikuweka wazi kabisa nikakwambia hivi vitoto vya 2000 sio vya kuvichanganya changanya na mapenzi. Hivi vitoto bado havijaweza kujicontrol na maana mapenzi umri ule. Wewe ungetafuta njia sahihi ya kumwacha. Sasa hizo unaambia mdogo wangu mimi au sijui mdogo wangu ameloga. Mdogo wangu hamna cha kuloga, hamna cha nini. Ni mapenzi tu ambaye anamuendesha ambaye umemkuta vile. Sijui unanielewa?
Juma, naomba nielewe mimi ninachoongea. Yale sio mapenzi. Na tukimwacha vile alivyo, tunaenda kumkosa. Pili ndio mjua mimi akiwa katika mazingira yake ya kawaida au vile. Yale yani nahisi 100% yule kalogwa. Na nimefika hapa naomba nisaidie kitu kimoja. Kuna mtu ambaye anaweza akasaidia yale matatizo. Kwa hiyo nimekuja hapa tuende mimi na wewe, tuende tukamuone yule mtu aweze kumsaidia yule.
Hapa hakuna cha kumsaidia, hamna cha kumfuata mtu wala hakuna cha nini. Hapa ni tutoke tumfuate tukamwangalie mpaka sasa ana hali gani. So nyama mimi tutoke tena hapo tumfuate mtu, tutoke huyu tumfuate na mdogo wangu. Tukimkuta ameshapata matatizo. Sasa mimi na wewe inabidi tutoke hapa tukamwangalie. Wewe nimwite kwa shemda nili mke wangu.
Juma, naomba nisikilize. Yaani matatizo ya Pili tukienda sisi wenyewe hamna chochote ambacho tunaweza kufanya.
Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia.
Ona mchawi huyo giza, ah, ona giza, ona mchawi huyo giza, usiku analoga mchana ona giza, ona mchawi huyo giza, haya, ona giza, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko gizani nata
Muda na yaani hamna chochote ambacho sisi tunaweza tukaenda kule tukamsaidia Pili.
Wewe yule ni mpenzi wako, mimi ni mdogo wangu na uchungu naye kuliko wewe. Na maana nimekwambia tunapotoka hapa tumfuate wapi? Moja kwa moja. Huwezi kumkuta, huwezi kujua kimemkuta nini huko. Mke wangu. Ah, njoo kwanza.
Tatizo la Juma unielewi mimi naongea nini. Hata tukienda huko hatufanyi cha maana chochote kile. Bora shemeji umefika. Nimeongea na Juma hapa, nimemwelekeza hali halisi ya Pili ambayo nimemkuta nayo njiani, anielewi. Na kuna kitu ambacho huenda nyie hamkifahamu. Mimi kabla sijahamia katika hiki kijiji, katika kijiji ambacho nilikuwa nakaa, kuna ugeni ambao umefika. Na katika mazingira hayo, kuna siku nimekutana na Juma akanielekeza kwa kuna mtu alifika hapa, amevaa kilemba na kijola. Hao watu mimi nishakutana nao kabla hata kufika kijiji hiki. Sijui mnanielewa hapo. Sasa niwaambie kitu. Katika mazingira ambayo nimemkuta nayo Pili na shangazi yangu jana, ni zaidi hao watu wanahusika kwa 100%.
Wewe usijue kama umemfanya kitu kibaya wifi yangu wewe.
Ni vigumu kunielewa kwa haraka haraka. Ila hii hali mngekuwa mnajua mwanzoni au kipindi cha nyuma ilikuweje, mngenielewa.
Yaani kama ni wewe umemfanya kitu kibaya wifi yangu, mimi sitakuelewa. Hayo mahusiano yenu ya kijinga huko, wifi yangu nataka awe salama, sawa?
Hebu sikiza mke wangu. Wewe rudi ndani. Mimi nitanguzane na bwana Pati tukamwangalie kwanza na hali gani sasa hivi.
Ah, mimi siwezi kukubali, twendeni wote. Mimi siwezi kubaki hapa. Yaani wifi yangu yuko kwenye matatizo alafu mimi nibaki? Hapana, mimi siwezi kukubali. Yaani kama wifi yangu amepitia kwenye matatizo kwa sababu yako, mimi sitakuelewa wewe.
Angalie kwanza.
Tupeleke huko alikokuwa Pili. Twende.
Tukamuone.
Amazing J.
Hajuai, samahani, nilikuwa naomba msaada wako. Kuna mchawi amekuja katika kijiji, analoga watu. Kamloga babangu, kamweka kwenye chupa, lakini pia kamchukua na Latifa, mpenzi wako na mpenzi wangu mimi hapa.
Kobra, hebu acha kuniletea masiara. Katika hichi kijiji au kwenye huu mtaa, hivi kuna mchawi tofauti na wewe na babako? Nakuuliza swali, katika hichi kijiji au mahali hapa ambapo tunaishi, nani mchawi kama sio wewe na baba yako? Aya, huyo mchawi katokea wapi? Kati nyinyi ndo magwiji, nyinyi ndo makonkodi hapa mtaani.
Sijawahi kumuona na sijui ametokea wapi. Yaani sijawahi kumuona kabisa katika hichi kijiji.
Nyinyi ndo wenye nguvu, nyinyi ndo magwiji, nyinyi ndo wakulungwa, nyinyi ndo kila kitu kwenye huu mji. Inakuwaje leo unakuja unalalamika unahitaji msaada wangu? Mimi nakusaidia nini? Mimi nakusaidia najua nini?
Hata sielewi. Nimekutafuta ili unisaidie. Tumpate Latifa.
Sio babako tena.
Tutamsaidia tu, haina shida. Tumwaze kwanza Latifa.
Labda nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mmeingia kwenye giza ambalo hamkustahili kuingia na mmedandia vitu vikubwa ambavyo hamkustahili kuvidandia. Hicho kitu ambacho nyinyi mmekifanya mmekosea sana. Na msipoangalia na msipomjiwekea mikakati yenu mizuri, mnaweza mkapoteza maisha wewe pamoja na baba yako. Baba, niwaambieni kitu kimoja. Nyinyi hamna nguvu yoyote. Nyinyi mtaonea watu wengine tu. Hamna uwezo kushindana na mtu aina yoyote. Kwa hiyo hata wewe baba yako kama alikuwa anaamini ana nguvu za kushindana na huyo mtu ambaye mmemfuata huko na kwenda kumwanzishia vurugu, Ana hizo nguvu. Mnakumbuka kile kivuli cha babako ambacho tumekuta pale kimlala?
Nakikumbuka.
Kimekufa.
Nakumbuka.
Nakumbuka?
Ndio.
Sasa huyu ambaye ametenda ile tukio ana nguvu maradufu ya baba yako wala wewe.
Nakuomba please nisaidie.
Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya, tizama mbele giza sioni, kitambaa cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani. Sielewi, sielewi siku ya kifo changu itakavyokuwa, atanichukua mwanadamu sielewi, atanichukua ama Mungu sielewi, atanichukua mwanadamu sielewi. Oh, maana niko.
Kobra, wewe huwezi kumpata Latifa. Hata ufanye nini, hata ufanyaje, hauwezi kumpata Latifa. Na haya yote ambayo nyinyi mnakuwa mnayafanya, msifikirie kuwa mimi sijui, mimi najua. Lakini tu nimeamua kuwapeni ushindi ili mfurahi. Nyinyi au wewe unaona unakuja nyumbani kwangu mimi, unanichukua usiku kishirikina, unanitoa nje, unanirukisha vichulachula, unanikimbiza, unanifanya vile ambavyo unataka. Wewe unaona kama unaweza, ila mimi nakuachia wewe kufanya. Ila hata wewe na wewe babako, mimi hamnifikii hata robo. Na kuhusu Latifa, wewe unaamini Latifa ni mjamzito na ujauzito wako. Lakini ukweli upo hivi, namna ambavyo watu wanamuona Latifa kuwa hana ujauzito ndo namna ambavyo alivyo. Nyinyi mpo katika kiza ambacho hamuoni chochote, ila mliowakuta kwenye hicho kiza ndio wanaoneni nyinyi. Hii ni gizani, huwezi kumpata Latifa. Kinachotakiwa wewe urudi nyumbani, katulie, ili swala niachie mimi nitalifanya. Alafu kwa kuwa unataka vita na mimi, nikishalimaliza hivi, wewe endeleza vita na mimi. Sawa?
Okay.
Leo mchawi anakimbia ananiomba mimi msaada. Ah, karibuni gizani.
Amazing J.
Vipi ndugu yangu, mbona kinyonge sana?
Amna, hii ni sehemu ya mwanadamu kutokana na mapito anayokuwa anapitia. Kuna tatizo limetokea hapa kijijini kwetu. Ni tatizo kubwa sana. Kinachonisikitisha zaidi, babangu ametekwa, amewekwa kwenye chupa.
Yaani babako wewe amekaa kwenye chupa?
Ndio.
Na hivyo mlivyokuwa magwiji, baba yako anakaa kwenye chupa. Alikuwa amelala labda au alimuotea tu kwenye pilika pilika. Na umekubali vipi jinsi ninavyokufahamu wewe?
Kama jinsi nilivyokuambia kwamba ni sehemu ya maisha na changamoto ni kawaida kwa mwanadamu kuzipitia. Lakini pia babangu aliko ndiko na mdogo wako pia yupo.
Labda sijasikia vizuri, unasemaje?
Babangu aliko ndiko na mdogo wako pia yupo.
Amazing J.
Maana kumbe mdogo wangu aliko Omari, wewe unakufahamu, si ndio? Sasa naomba msaada, umeelewa? Kama unakufahamu, naomba msaada sasa, nijishushe. Naomba msaada, nielekeze ili nimfuate mdogo wangu. Maana hizi siku zote namtafuta mdogo wangu na simuoni.
Nenda kule mtoni, kuna sehemu pamechimbwa chimbwa, mara mwisho nilimuona pale, lakini sikushauri uende, ni sehemu ya hatari. Uenda unaweza ukaenda na usirudi kabisa hata wewe.
Ase, mimi naona niende kwanza nimfuate mdogo wangu.
Hapana. Hicho kitu unachotaka kukifanya kitagharimu pia maisha yako.
Yaani kama wewe ulishindwa kumfuata baba yako na ulivyokuwa gwiji hivyo, mimi namfuata mdogo wangu na narudi naye.
Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo, usiku analoga mchana analia. Ona mchawi huyo, haya, tizama mbele giza sioni, kitamba cheusi nimefungwa mimi, hakika nipo gizani.
Ushawaumiza walio wengi kwa sasa. Huu ni wakati sahihi wa kurudisha kule ambako umetokea. Na hii vita yetu inabidi tukapigania huko, tusije tukaumiza watu wengine wasiokuwa na hatia.
Ona mchawi huyo, usiku analoga mchana. Ona mchawi huyo, ah, ona mchawi huyo. Na kindege tena, na kindege tena. Oh, picha linaanza elo za kuzidi, umenimisi nimekumisi pia. Mambo vipi waligani mpenzi, ulisema zile vimeseji na vikopa kopa, ndo ulivyoteka tu nikwambie, baada ya kunipa ndo ukanivuruga mazima. Niko peke yangu